Winnie, mbona umekaa kiunyonge hivyo?
Nimefeli mtihani.
Sasa mtihani unafeli ndio unakaa kiunyonge kiasi hicho?
Sasa sina pa kwenda sasa hivi.
Umefeli masomo gani?
Kiswahili na historia.
Ah, sasa na history ndio huko nyumbani. Mama shamo.
Marahaba baba.
Kwema.
Kwema baba.
Namuona Winnie amefeli hapa, ananiambia amefeli, sijui amekaa kiunyonge. Tatizo ni nini ambapo kati kuna njia ya kumsaidia?
Hiyo njia nitaipata pataje baba?
Ni njia rahisi sana. Kuna shule ambayo inaitwa Inziku Open School ambayo iko Mbeya Tukuyu.
Kasoma somo gani utamuuliza kuja action. Muulize.
Umesoma somo gani? Yaani somo gani ambalo limekufanya?
Umefeli,
Yaani kombe yako si umeshindwa kuibalance. Ni somo gani kwenye hiyo kombe yako ambayo ya arts umeshindwa kuibalance?
Kiswahili na historia.
Kiswahili na history. Lugha ya taifa kabisa Kiswahili umeshindwa.
Mtihani ulikuwa mgumu.
Sasa mtihani ulikuwa mgumu ndio umefikia hatua hiyo kweli jamani? Lakini hakuna shida, kuna utatuzi ambao tokea, ambao ndio hiyo Inziku Open School inayomueleza mama akupeleke shuleni. Ambapo kule iko Mbeya Tukuyu, wilaya ya Rungwe, Msasani. Shule hiyo ni nzuri. Cha kwanza inakuwa masomo yako low fail yote wanaanza kufundisha na upya, unayaelewa na unafaulu na unaendelea form 5 na form 6. Huwezi kurudia tena hapo ukaenda kubalance kumbe alafu karudi nyumbani, hapana.
Haya, pause.
Unaendelea huko huko.
Malizia mama. Uko tayari kusoma, malizia ya mwisho.
Kwa hiyo ndicho nachosema hivyo kwamba mpeleke mtoto Inziku Open School ambayo ni shule ambayo iko Mbeya bora na ina boarding pia. Kwa hiyo mimi nachokuambia mama, mpeleke mtoto.
Muulize swali. Uko tayari?
Je, uko tayari kusoma?
Ndio.
Kwa hiyo mama akupeleke. Asikupeleke tena VETA.
Anipeleke huko huko.
Wapi?
Huko Mbeya.
Ndio hiyo shule inaitwaje?
Nziku.
Hiyo ni shule bora, Inziku Open School. Sawa? Mama mpeleke mtoto ili awe na future yake.
Tampeleka mwanangu, si utasoma?
Ndio.
Takupeleka mwanangu.
Usome.
Usome.
Soma usije kama mwizi.